KASACO TV, we make it happen.
Panda na ifikie muda wa kuliwa miezi 2 namwagilia maji.
Kwa mfano mboga chungu, mchicha, sawa. Ukija vizuri, sawa, unakuwa afadhali bei, unapata mafanikio kidogo, zile gharama ambazo ulizozifanya.
KASACO TV, we make it happen.
Okay bana, habari za asubuhi. Hii ni asubuhi nyingine tena ambayo God amebless, na kama unavyoona leo nimetembelea mazingira fulani hivi amazing, bustani nzuri sana kama hivi unavyoona, na leo utakwenda kuona vitu vizuri sana ambavyo ulikuwa huvijui. Siku zote unakula mboga mboga, hujui zinatoka wapi, hujui yani inakuwaje kuwaje mpaka inakuwa kama hivi. Utakwenda kujua mengi na mengi zaidi, bila kusahau kuwa hapa ni KASACO TV Online. Aliyeshika kipaza anaitwa Black Beauty. Nifuate ili uweze kupata mazuri. Yeah. Fuate ili upate mazuri, uone mambo mazuri, mboga mboga nini. Watu mnakula mboga mboga mje hata mboga mboga zinatoka wapi, inakuwaje eh? Checkshia huku. Mambo kama haya, mavitus. Njoo huku tumfuate Maza. Atuambie moja mbili tatu kuhusiana na mambo kama haya. Utajua. Hello Maza. Habari za asubuhi.
Nzuri mama.
Pole na kazi.
Asante.
Naona unashughulika na kazi kama nini kawaida.
Ndiyo mama, tunahangaika tu.
Yes, ni vizuri. Na hii ndo kazi unajishughulisha nayo?
Ndo kazi kabisa ya maisha yangu hii.
Okay, na vipi, kwa nini uliamua kufanya kazi na sio kazi zingine mtaani huko? Maana kuna issue nyingi huko.
Niliona hii kazi ambayo ninayo kwa sasa hivi ndo ambayo ndo napatia amu kipato cha kuendeleza maisha ya watoto na mimi pia.
No, kwa kazi hapa ina kipato kabisa, kipo cha kuweza kufanya mambo mengi tu.
Kwa sababu hapo mbeleni niliingia kwenye uchuuzi wa dagaa, lakini niliona hautoshelezi kabisa. Faida hamna, nalambulia tu patupu. Nikaona hapana, afadhali nijiunge na wengine huku. Na humu napata angalau.
Wow, kwa kuna angalau unapata ambayo kidogo yani inakizi mahitaji ya familia na wewe pia binafsi.
Ndiyo. Nashukuru kwa yale Mungu amenipa.
Okay, ndio. Hivi inakuwaje kuwaje mpaka yani mboga mboga hizi zinakuwa yani mpaka zinafikia kuitwa mboga mboga eh? Yani hapo inakuwaje kuwaje, yani mnafanya vitu gani hadi yani mboga inafikia kuwa hivi eh? Ndefu kama hivi na inafikia hadi kulika vizuri. Na inachukua muda gani kwanza? Inachukua miezi mingapi ili iweze kukamilika kabisa kuwa mboga mboga yani?
Mboga kama hizi ambazo mnaziona hapa, kwa kusema mpaka zifikie hivyo, tunapambana. Kwa sababu tunalima kama hivi gisi nalima hapa. Basi nikimaliza kulima tunakusanya majani yale. Kwa sababu ukilima na ukipanda mboga mboga bila kuunguza yale majani, hamna, hauwezi ukapata chochote. Vinaota tofauti, vinaota vibaya. Kwa hiyo tunakusanya majani yale, tunayapanga kwenye mistari ya shina ambazo tunaziweka. Tunaunguza. Ukishaunguza, badala ya kuunguza unapanda. Ndio inafikia mpaka iwe mboga mboga hivyo na inachumwa inaliwa na watu.
Na mpaka ifikie kuwa hivi inachukua miezi mingapi yani?
Kusema ichukue mpaka hivyo, kwa kusema ukipanda na ifikie muda wa kuliwa miezi 2 na mwagilia maji. Asubuhi jioni, baada ya miezi 2.
Baada ya miezi 2 kila kitu kinatiki yani. Bana, I think umejifunza hapo. Wewe unakula mboga majani, hujui zinakuaje, hujui zinapandwaje, hujui zina yani ya mama, vipi na kuhusu changamoto labda ya kazi yako hii? Unajua tena kazi nzuri siku zote huwa haikosi changamoto eh? Ni changamoto zipi labda ambazo unapitia hapa kwenye kazi yako hivyo yani?
Changamoto ni nyingi tu. Changamoto ni nyingi kwa sababu kenye kinanisumbua ni vifaa. Kenye kinasumbua sana ni vifaa.
Hapa endapo mara tunaazima jembe, ndeza nikakutania sina jembe ndani. Hiyo ni changamoto moja wapo ambayo inanisumbuaga. Changamoto ya pili ni kukosa hivi vifaa hivi ambavyo vinaitwa arrosoir. Kwa Kiswahili cha huku wa Tanzania wanaita keni. Endapo utaweza kutana vingine natumikisha vinavuja. Kutosha maji kule kisimani ambapo natoa na kufikisha hapo, utakutana maji yameshakuwa ndogo kwenye chombo. Hilo lingine ni changamoto ambalo linasumbua. Changamoto lingine ni kuhusu mbegu. Mbegu inatusumbua sana, inanisumbua kweli. Kwanza hivi napanda lakini na wasiwasi kwa sababu mbegu ambayo nabaki nayo ndani haitotosheleza. Na bado muda wa kupanda ungalipo. Bado ungali. Mbegu zinanisumbua sana. Kwa kupata mbegu ni shida.
Okay. Kwa ni vifaa, mbegu na vitu kama hivi hapa arrosoir inaitwa. Ya, unafikiri kwamba ukipata hivyo vifaa mambo yataenda vizuri sana?
Tena sana mama. Nikipata hizo mbegu, ina maana nikipata mbegu na hivyo vifaa vya rozwari na jembe. Mungu tu aniweke mzima, maanake kazi hapo ni kuendeleza tu. Ndio hivyo.
Na huwa ni lazima kuja kumwagilia asubuhi sana na jioni sana. Hiyo huwa ni kwa nini na isiwe mchana yani? Unaweza kutuambia na hiyo hapo inakaje kaje yani?
Kwa kusema kumwagilia sio mpaka asubuhi aiza mchana, hapana. Ni muda wowote ule ambao utaweza ukataka, lakini zaidi sana kwa sababu tunaonaga mchana ni muda wa kufanya zingine shughuli nyumbani. Na kabla hujafanya shughuli nyumbani unawahi kwanza huku unamwagilia, ndio unaingia nyumbani unafanya mengineyo ya jamii. Nani jioni tena ni muda tena wa kukia kumwagilia kwa sababu vilale na ule ubaridi vikomae, kwa sababu kila kitu, kila mmea aiza hata mwanadamu usiku ndo tunakomaa. Vilale na baridi ndo vizuri, ndo kawaida, ndo tulionaga, ndo sahihi.
Okay, asante sana. Bana, nafikiri umepata idea nyingi sana na umeelewa mengi sana ambayo ameongea Maza hapa. Ametujuza mengi sana kuhusiana na mboga mboga nini. Sio unakula mboga mboga hujui zinatokaje, zinakuwaje, eh? Wamekwambia baada ya wiki hizi 2 tu inakamilika hiyo. Bana, miezi 2 I say mambo yanaenda hivi bomba kabisa. Kama unavyoona nini. I say huko kuna wapambanaji wapo wengi tu. Hebu nifuate twende na huku kwingine ili tukaone. Maza, shukrani sana. Aya, nifuate. Asante sana. Okay bana bro, mambo vipi?
Safi.
Shega kabisa.
Shege kabisa.
Ya, naona umewajibika sana na kazi hapa, pole na kazi.
Asante, tumeshapoa.
Ya, I think hii hapa ndo job unafanya na ndo kazi ulionayo hapa au kuna kazi nyingine unafanya?
Amna, mimi hii hapa ndo kazi ambayo nategemea sana, ila japokuwa kuna kazi nyingine na kazi nyingine ambayo nimefungua kabapo nyumbani.
Okay, ile hii hapa ndo tegemezi ambayo naweza nikasema ni mojawapo ya kishikizo yani, naweza nikasema hivyo.
Ndiyo, hii hapa ndo nategemea kabisa kwa kusaidia familia yangu, hapa ndo napata ile kidogo ya watoto kula.
Kwa hiyo hapa kuna faida, si ndio?
Ya, faida ipo.
Unafaidika au sio? Faida ipo kama zipi hapa unaweza kutuambia japo hata kwa dakika 2 tu.
Ndiyo, faida zipo kwa sababu nategemea nikishapanda mmea wangu, nafikiri hapo mavuno yapo. Wewe mwenyewe mmea wenyewe unauona jinsi unavyokuja hapo. Na nikiuza hapo siwezi kukosa hata 100,000 hapo. Kwa hiyo hiyo hapo ndo faida yangu kabisa.
Okay, vizuri sana. Na kwa kuuza unauzaje yani hapo inakuwaje kuwaje yani kwa mauzo hapo penyewe?
Yaani hapo mauzo penyewe kunakuja watu wanatafuta biashara vya kurangua, afu namranguza. Namwambia bei shingapi, kama hiyo laki, namwambia nipe hiyo laki tu hapo na wewe utoe. Atakavyopata kule ni vya kwake sasa.
Okay. Na vipi kuhusiana na vifaa, labda vifaa ulivyo navyo, Changamoto, yani tusemee changamoto, labda changamoto gani ambayo unapitia haswa kwenye hii kazi yako?
Ya changamoto kama udongo wa Tanzania hapa, kwa sababu mimi Mkongo kweli. Huu udongo wa Tanzania mara nyingi hauna mbolea. Kwa hiyo hapa hivi tunajitahidi, unatafuta jalala au mavi ya ng'ombe ndo hayo meusi huko juu, au mbolea za kizungu, kuna NPK, kuna DAPE, kuna urea. Hizo ndo mbolea ambazo tunatumikisha. Ndio.
Sasa mavi ya ng'ombe tena, kwa hiyo inasaidia sana.
Yaani hiyo hapo ni mbolea tosha kabisa.
Wow, na inakuwaje? Haitoi harufu harufu labda kwenye mboga mboga hizi zinapokuwa, yani haitoi harufu harufu zile, si unajua tena mavi ya ng'ombe ndugu yangu.
Hamna, yatoa harufu. Yako tu vizuri, yatoa harufu.
Okay, na kwa upande wa labda kwa msaada vile, labda ukihitaji msaada, ni vifaa gani ambavyo labda unaweza ukawa na uhitaji nao sana kivile, ambavyo ukisema hivi hapa wakinisaidia, aisee mambo yatakuwa yapo vizuri sana?
Sawa sawa. Msaada ambao naweza nikaomba, sijui kwa mashirika au kwa mtu ambaye anaweza akajisikia tu nimsaidie jamaa. Basi maana unaona hizi keni hizi. Hizi keni hapa zishakuwa mbovu hizi. Yaani hapa naziforce tu nazo. Alafu hivyo hata jembe zenyewe za kulima sina, naenda nakopa huko kwa watu. Nisaidieni jembe, ndio hivyo wananipa. Ila wakinisaidia hizo keni nipate jembe, hata kale kama mashine kamaji, haina shida, nitashukuru sana.
Vizuri sana. Na kazi hii unafanya peke yako au kuna mtu ambaye huwa unashirikiana naye kufanya kazi?
Hamna, kazini ya kwangu mwenyewe.
Kwa unajimudu mwenyewe kama wewe?
Ndio.
Okay, asante sana. Eh bana, I think umeelewa mengi sana kuhusiana na mambo ya ulimaji, vitu kama hivi hapa. Thank you brother, asante sana kwa muda wako. Okay, habari?
Nzuri, niko poa kabisa.
Uko poa? Mbona asubuhi asubuhi afu kinyonge sana umekaa kaa, yani sielewi.
Ndio, unajua nakuja kuangalia mazingira ambayo tunafanya kazi kama hizi hapa za kilimo.
Kwa hiyo ndo umemaliza kazi au ndo umeanza yani?
Yaani nimeshamaliza afu hapa nakaa hapa namsubiri rafiki yangu ambaye mliongea naye, twende zetu manyumbani huko.
Okay, ni vizuri sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi una eka ngapi hapa? Maana naona mambo so mabaya.
Unajua ukiangalia mazingira ya humu visimani hauwezi kuwa na uwezo kuchukua eka mzima kwa sababu watu ni wengi na kila mtu anahitaji nafasi kidogo kidogo. Kwa hiyo unajirisha na kale kadogo ambako unako unakuwa unajistiri hapo hapo hivyo.
Okay. Ni sawa. Na ni mafanikio gani ambayo mnaipata haswa kupitia hii kazi yenu, vitu kama hivyo?
Ndio, mafanikio yapo kidogo kwa sababu mambo yakienda vizuri kwenye kupanda vitu vyako wewe, kwa mfano mboga chungu, mchicha, sawa, ukija vizuri, sawa, unakuwa afadhali bei, unapata mafanikio kidogo. Zile gharama ambazo ulizozifanya kwenye hiyo shamba zinakuwa zimerudi kidogo na unapata mafanikio kidogo ya hela.
Okay, ni vizuri sana. Na ni kitu gani ambacho I think naweza nikasema ni cha thamani au cha bei kubwa sana ambacho uliwahi kununua au ushanunua ambayo ni kutokana na kazi yako hii unayoifanya?
Ndio. Mimi mara ya kwanza nilivyopiga hiyo kazi ya mchicha, nienda sokoni pale nikanunua redio yangu, yani sabufa. Nikawa nimeweka ndani, nikanunua sola ya wati 30, nikaweka ndani, nikachukua betri ya 18. Sawa, nikawa nimeweka ndani na mpaka sasa hivi ninavyo.
Wow, big up sana. I say, wewe usione watu tu wanaamka asubuhi mapema sana nini jioni kuja kila siku. Ina faida I say, ukulima pia una faida sana tu. Kama ulivyosikia hapa solar, radio, vitu kama hivyo anavipata. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, kushare channel yetu. Eh bana, ndo nawaaga kama hivyo. Bye.
KASACO TV. We make it happen.